Somo letu linasema kazi za damu ya Yesu katika mwili wa mwanadamu. Kazi ya damu ya Yesu katika mwili wa mwanadamu. Tuliona jana tukasema kazi kubwa ya damu ya Yesu juu ya mwili wa mwanadamu ni ukombozi, ni kumkomboa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa anahitaji ukombozi kulingana na mambo yaliyokuwa yametokea kwenye bustani ya Edeni. Dhambi ilipoingia ikapata nafasi, uwepo wa Mungu ukaondoka juu ya mwanadamu, na mwanadamu akatengwa na ile neema, akatengwa na ule uwepo wa Mungu, na dhambi ikawa na nguvu katika maisha yake, na Biblia inasema akawa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kuhakikisha ukombozi unapatikana kwa mwanadamu, na tulisoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 ule mstari wa 23, anazungumza anasema, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu au mwili wangu, ukombozi wa miili yetu. Kwa hiyo Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu, na anamkomboa kwa njia gani? Tuliona damu ya Yesu ndiyo inayoleta ukombozi. Nasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, anasema katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ukombozi unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini kwenye waraka wa kwanza wa Petro tuliona anasema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu unapatikana kwa damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, hiyo ndiyo ilikuwa inadai ukombozi na kuhakikisha yeyote aliyefungwa, yeyote aliyeshikiliwa anawekwa huru. Na tukasema kwamba kwa nini wanatazamia ukombozi? Kwa sababu mwanadamu alikuwa amefungwa. Tulisoma kwenye kitabu cha Isaya 42:22, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka, wamewekwa kwenye mashimo, hapana aokoaye wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo kuna watu wanaishi lakini ni mateka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ile Isaya, kwa hiyo mwanadamu alikuwa anahitaji ukombozi, na Kristo aliona jinsi mwanadamu anavyoteseka, jinsi mwanadamu anavyohangaika, ndio maana akaenda msalabani. Sasa kama damu ya Yesu ilimwagika na kuleta ukombozi, tumeona ilikuja kushughulika na ukombozi juu ya mwili wa mwanadamu. Na leo nataka tuangalie eneo la kwanza ambalo damu ya Yesu ilikuja kuhakikisha inalikomboa. Damu ya Yesu, andika hivi: kukomboa fikra zilizoharibiwa. Kukomboa fikra zilizoharibiwa. Damu ya Yesu, tunazungumza juu ya kazi za damu ya Yesu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kukomboa fikra zilizoharibiwa. Mungu alipomuumba alimpa akili njema, alimpa ufahamu bora, na akapewa maelekezo ya namna ya kuishi kwenye ile bustani, na akaishi akienda vizuri kabisa. Adui alipopata nafasi, jambo alilolifanya, alienda kuharibu fikra au akili au mtazamo kwa lugha nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako pana uwezo wa kupambanua mambo, adui akaenda akavuruga hapo, na baada ya kupavuruga hapo ndio mambo yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakafanya nini? Yakaharibika. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Kristo alikuja kulishughulikia ni kuhakikisha ufahamu wa mwanadamu unakombolewa, fikra za mwanadamu zinakombolewa. Kwa ujumla akili inafanywa kuwa bora katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sababu ili adui afanikiwe ilibidi akashughulike na hapo. Fungua kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili, tuanzie hapo ili unielewe vizuri. Wakorinto wa pili Sura ile ya 11 mstari wa 3 anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu ninyi. Unapoona kama, manake anaanza hichi tunachozungumza kwenu kilianzia huku. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyomdanganya Hawa asije. Kwa hiyo anatoa tahadhari, kama alifanikiwa kumharibu Hawa akaharibu safi katika Kristo. Manake Hawa alipodanganywa aliacha yale maelekezo aliyopewa, aliacha ule utaratibu aliopewa, manake akili zikavurugika, mtazamo ukaharibika. Ulipoharibika akaacha ule unyofu, akaacha maelekezo aliyopewa, akaenda kwenye njia isiyofaa, akaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo na ninyi sasa muwe na tahadhari, asije akawaharibu. Kwa hiyo kwa sentensi hiyo unagundua kwamba kilichofanya mwanadamu aingie kwenye utumwa na aharibikiwe na ahitaji ukombozi ni baada ya fikra zake au ufahamu wake kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapotaka kumvuruga mtu, eneo la kwanza kushughulika nalo ni kwenye akili, kwa sababu hapa ndipo kiwanda, kwenye mtazamo kuna ufahamu, kuna mawazo, kuna nini. Hapo akipita, akishafanikiwa hapo, mtu anapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Neno la kwanza anasema nyoka alikuwa mwelevu. Sema alikuwa mwelevu. Maana yake alikuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa mambo, anaelewa vitu, anaenda kwa Hawa. Biblia inasema alipofika akamtandika swali, akamwambia, hati hivi ndivyo Mungu alivyosema, matunda yote ya bustani hii msile matunda yake. Anamwambia, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani, ya miti yote. Manake lile swali ni mtego, anataka aende kwenye ufahamu wa huyu mwanamke kuna nini? Kwenye ufahamu wa huyu mwanamke anawaza nini? Anatafuta kujua ili aweze kubadilisha. Hakwenda direct na kumwambia nasikia mmeambiwa mle matunda yote kasoro mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anamwambia hati hivi ndivyo Mungu alivyosema, mnaweza kula matunda ya miti yote ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Swali limekuja na mtego. Kwa nyoka alichoenda pale, alienda na mtego, anataka ajue ataharibu mtazamo alionao. Sasa ataharibuje? Lazima huyu afunguke. Nini kipo kwenye ufahamu? Nini kipo kwenye akili yake? Anawaza nini? Anafikiri. Ndio maana akaenda akamwambia, hati Mungu ndivyo alivyowaambia, matunda ya miti yote ya bustani msile. Mwanamke akajibu, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Simona alipoanzia. Biblia inasema hivi, alipoambiwa hamtakufa, akaongeza ule mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mkila mtafanana naye, mtakuwa kama yeye kwa kujua mema na mabaya. Biblia inasema hivi, mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Hivi siku ya kwanza anaambiwa usile, ulikuwa hufai kwa chakula? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale matunda yalikuwepo wakati wote pamoja na matunda mengine, lakini kila alikuwa akiangalia anaona ni tatizo, anaona ni mauti, kwa sababu tayari ndani kuna wazo limemwambia ukila utakufa, ukila utakufa. Kwa hiyo alikuwa akipita pale anaona lile tunda ni mauti, anaona lile tunda ni mauti, anaona lile tunda ni mauti. Alichokifanya shetani ni kumbadilishia mtazamo. Ndio maana alipouliza swali, mwanamke akaangalia lile tunda. Alipoambiwa tu Hivi inasema akaona linafaa, lafaa kwa chakula. Kwa nini linafaa kwa chakula? Wazo jipya limeingia, limebadilisha mtazamo. Ameacha ile njia aliyoambiwa, inabidi afate njia nyingine. Anaacha unyofu aliyokuwa nao, anafata unyofu mwingine. Ndio maana shetani akitaka kupiga mtu anaenda kwenye fikra, anaenda na hoja zake. Akishaenda nazo zile hoja zinapoachiliwa zinageuza mtazamo wa mtu, zikishageuza mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Yesu alikuja kukomboa ni hilo, kwa sababu adui alifanikiwa akavuruga, akaharibu, na baada ya kuharibu tatizo likaingia, shida ikaingia, mambo yakaharibika. Adui akitaka kukwamisha maisha yako anaharibu fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa Yesu anaponya unasema ah, wewe aponyaji hivi hivi. Unaongeza lile andiko lako lile, jisaidie na Mungu atafanya nini? Hivi waga limeandikwa wapi? Sasa mtu amekaa kabisa na ujasiri, jisaidie na Mungu atakusaidia, utakufa wewe. Imeandikwa wapi? Ukinionyesha nakupa misimbazi, hata ukitaka mitano nakupa. Ukinionyesha palipoandikwa jisaidieni na mimi nitawasaidia. Ukinionyesha nakupa misimbazi mitano, navunja kibubu hadharani hapa. Sema amen. Sema amina. Kwa nini? Adui ameshaharibu fikra, ameharibu akili za watu. Kwa hiyo hawaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya, wanaanza kutafuta nao. Sasa kule kujisaidia, ndio mtu anatafuta booster, ndio mtu anatafuta kailizi, ndio mtu anaenda kwa mganga, ndio mtu anaenda kwenye mambo fulani, eti jisaidie na Mungu atakusaidia. Wapi Mungu amesema ujisaidie? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaani ukishashindwa we na mganga wako, Mungu ashindwi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Kwa hiyo anaenda anaharibu fikra, maanake akili za mwanadamu ziliharibiwa, fikra za mwanadamu ziliharibiwa, na baada ya kuharibiwa shida ikaanza. Watu wakaacha neno la Bwana, watu wakaacha kweli ya Mungu, watu wakaacha kutembea na imani ya Mungu aliye hai, wakaanza kufata vitu vingine. Kwa nini? Fahamu, fikra za watu zimeharibiwa. Ndio maana hapa Paulo anawaonya, anasema nachelea kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa, asije akawaharibu na ninyi akili zenu, akawaharibu na ninyi fikra zenu, mkauacha unyofu, manake mkatoka kwenye kusudi la Bwana, mkaingia mahali pasipofaa. Kwa sababu hiyo mtajikuta mnaangamia, mtajikuta mnapotea. Na ndio maana Kristo anapokuja, anapoenda msalabani, eneo analoshughulika nalo ni kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fikra nini? Fikra, kulingana na mambo yanayoendelea na elimu zinazoachiliwa na vitu mbalimbali vinavyopandwa, elimu mbalimbali zinazotolewa huko mashuleni, zinazotolewa kwenye vikoba, zinazotolewa kwenye nini. Usitishike mwanamke, pambana, mwanaume asikubabaishe, pambana uwe na uchumi wako. Oh. Ukirudi huko unakuwa nunda. Wewe bila mwanaume huwezi, acha ushamba bwana. Usifikiri tu kuleta ugali na kuleta nini eti ndio unajitosheleza. No. Ndio maana kuna mambo lazima umtafute kamanda. Sema amina. Sema amina. Kwani uongo? Hata mkinikasirikia imeenda. Sema amen. Sababu binadamu tunategemeana. Mwanaume ana uwezo wake, mwanamke ana uwezo wake. Kwa kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo na mimi kuna maeneo bila wewe siwezi. Ndio maana Mungu akasema si vema huyu jamaa awe peke yake, nitamletea ukae. Sasa wote tunaogopana, hamna. Ndio unafika mahali unakwama, unaanza kuzeeka kabla ya wakati. Kwa nini? Kuna mtu kamisi. Shida ni nini? Fikra zimeharibiwa, vitu ambavyo vinapandwa ndani. Manake shetani alienda akavuruga fikra za mwanamke. Alipozivuruga akaona lile tunda linafaa, akaacha yale maelekezo aliyopewa, akaacha ule mtazamo aliopewa kwanza, akala, mauti ikatangazwa. Ndivyo ilivyo hata sasa. Adui amepita kwenye fikra za watu wengi, amejaza vitu visivyofaa. Hawakubaliani na kweli, wanakubaliana na vitu visivyo vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wameshatengenezewa vitu vingine. Haimaanishi usifanye kazi kama mwanamke. Mwanaume ana nafasi yake na mwanamke ana nafasi yake. Sasa Shida ni nini? Fikra zinaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mitazamo inapandwa isiyo sahihi. Kuna si kila elimu inayokuja kwenye maisha yako inakufaa. Nyingine angalia misingi yake imekaaje. Mama ndio ana uwezo wa kulea binti ambaye ni mke wa mtu bora. Sijui kama unanielewa hiyo. Kile unachopanda kwa binti ndicho atakachoenda kuishi nacho. Kama kila siku naambia wanaume hawa hawafai, ni wakorofi mwanangu, nakwambia ujihadhari. Yaani nakwambia uwe makini, uwe mjanja. Ndio kakienda siku mbili unaambia mama, kama ulivyosema kabisa mimi simuelewi. Nini shida? Fikra, sema fikra. Sema fikra. Zinaharibiwa. Kwa hiyo adui alipotaka kumvuruga mwanadamu alienda akashughulika kwenye fikra, na ndio maana Mungu alipoona ya kwamba akili za mwanadamu zinaharibika, zinatoka kwenye mlengo alioweka, akasema hapana, nitakwenda kuhakikisha namkomboa mwanadamu, ninaondoa uharibifu uliofanyika, ninaweka vile inavyotakiwa kuwa katika jina la Yesu aliye hai. Alimuumba na akili njema, lakini adui alipopata nafasi akazalisha na vitu vingine, vikaingia vitu visivyofaa kwenye ufahamu wa mwanadamu. Yesu anapoenda msalabani anamwaga ile damu ili akili ikae sawa sawa. Na ndio maana kuna mambo ukiona hayaeleweki, ita damu ya Yesu Kristo, ikipita kwenye ufahamu utatambua kusudi la Mungu na utavuka katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.